Siogopi chochote na wala unitishi. Sasa kwa kuwa nataka kuonyesha umwamba, sasa ngoja nikuonyeshe umwamba unakuwaje.
Safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo. Safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo, Kasongo, Kasongo, Kasongo,
Wanangu mimi sijaiba. Oh, mimi sijaiba wanangu, subiri.
Jamani, subirini, subirini kwanza. Dada, hebu weka namba ya simu hapa.
Mumpigie, sio mimi.
Pigeni. Simu yangu ipo kwa huyo hapo kaka huyo. Hiyo ni simu yangu hiyo. Naomba simu yangu.
Kulaje wao wanachukulia poa, si ndio? Watu tunapiga kwa sababu wako wanachukulia poa. Eh? Wanachukulia poa kuuliza.
Subirini kwanza, nimefanya nini?
Wao tulia. Wao kariba huyu.
Subirini kwanza.
Anaondokaje?
Kwa sababu hapa ameshamwaga maharage yangu.
Chomwe moto.
Sio mnanielewa?
Ehe.
Njoo ndani tumalizane.
Wao ondoki. Una bahati, mshukuru sana wewe bibi mkubwa.
Wewe umemwaga maharage yangu, si ndio? Naomba hela yangu ya maharage. Unanielewa? Nakuuliza, unanielewa? Umeenda huko, umeleta makesi yasiyokuwa na maana, alafu unafika hapa kwangu unamwaga maharage. Nahitaji pesa yangu. Nakwambia nahitaji hela yangu.
Dada samani. Kwani unamdai bei gani?
Namdai 10,000.
Ndio hela kumfanya mtu hivyo?
Naona unaongea sana, si ndio?
Okay, mimi nitailipa.
Naomba. Wewe, hela umeshalipiwa. Naomba unyanyuke uondoke.
Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo, Kasongo, Kasongo,
Mbona
Kasongo, Kasongo,
wewe?
Kasongo wewe karibu da Kasongo, karibu Dar es Salaam, tafuta na majambo ya kufanya. Kasongo pole yanaumiza sana, utafutaji wa unaumiza wengine, kikubwa lewa wajali wengine, aloiba pigwi anapigwa mwengine. Hii ndo da safari Ya Kasongo, ya Kasongo, ya Kasongo.
Mwizi! Jamani, mwizi! Mwizi!
Oya, oya, kimbia.
Jamani, mwacheni! Mwacheni jamani, mwacheni! Sio yeye, sio yeye.
Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Sasa vipi ndio huyu?
Hapana jamani.
Kumbe
Sio huyu, yeye kaenda kule.
kaenda wapi?
Ameelekea kule. Ameelekea kule.
Yupo wapi?
Kule.
Wapi?
Ameelekea kule. Mungu wangu, mimi nitafanya nini? Jamani, naombeni msaada. Jamani, nisaidieni, nisaidieni jamani, nisaidieni tumpeleke hospitali. Naombeni mnisaidie jamani. Kaka, Mungu wangu, nitafanya nini? Kaka, kaka amka basi, utaniingiza kwenye shida mimi. Amka kaka.
Wewe babu vipi? Mbona kama hivyo mwanangu, kuna nini?
Oya babu, yani leo sio poa. Leo manzi niliyokutana naye ni mfokola ya mazaga. Oya babu amenitia mwizi mwanangu katikati ya mtaa. Yaani zile mbio mwanangu, nilikuwa najiona jagwa, afu nyuma hapo yupo chita. Katika kukimbia kimbia ile kimbia kimbia nikaingia chocho moja pa. Nikakutana na mamba mmoja hivi kalala bigibigi hivi mshamba mshamba. Nikampiga mambata pale, nikamtoa kwenye ile chocho. Ile kumtoa hivi watu wakaunga naye.
Hivi wakaungana mimi nikachomoka. Mpaka unapoona nimefika hapa mwanangu. Sio poa mwanangu.
Hiyo kali mwanangu. Yaani hiyo iko shege kabisa. Kwa hiyo mwanangu mchizi ukamuuzia msala au sio? Oya shangwenye mwanangu. Sasa vipi hayo mazaga yapo ya kutosha au mchuzi tu?
Wewe mwanangu, mazaga yapo. Mazaga yapo. Mzigo wa kutosha mwanangu.
Oya. Oya. Oya shwari mwanangu. Hizo tunaishi nazo mwanangu kiume au sio?
Uhakika familia.
Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo, Kasongo, oh.
Dokta, nashukuru sana kwa mapokezi yenu.
Yes.
Lakini samahani, nataka kuuliza vipi hali ya mgonjwa wangu na amepatwa na shida gani haswa?
Mgonjwa wako anaendelea vizuri. Tumemfanyia uchunguzi kwenye vipimo vyetu, ila tumekuta na tatizo dogo tu, imepasuka kichwani, ambapo kitaalamu tunaita head concussion. Hivyo ondoa hofu, ondoa shaka, atapona, utarudi naye nyumbani akiwa mzima salama kabisa.
Nashukuru sana dokta. Na kama kuna gharama zozote za kuclear, unaweza ukaniambia.
Kuhusiana na gharama zote nenda reception.
Sawa. Asante. Dokta, mgonjwa wangu yuko wapi?
Mgonjwa wako ametoroka. Nilikuwa nimekuja kumwangalia ili nikamfanyia vipimo, lakini sikumkuta.
Alitoroka? Yaani mgonjwa anawezaje kutoroka ndani ya hospitali yenu? Dokta, usalama wa mgonjwa si ni kazi yenu nyie? Ina maana nyie hospitali yenu hii haina ulinzi? Mgonjwa anawezaje kutoroka?
Uko sahihi, lakini hata security pia nimewauliza, wameniambia hawakumuona ametoka amepitia wapi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ipo nje ya uwezo wangu. Mimi sina msaada zaidi hapo, labda uende ukamtafute kule mitaani.
Mpaka nimemleta mgonjwa wangu hapa, niliwaamini sana na mkanihakikishia usalama wake. Mnawezaje kuniambia amepotea? Mnawezaje kuniambia ametoroka?
Kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya. Dar es Salaam, Kasongo, oh, safari ya Kasongo, safari ya Kasongo.
Ehe, unaenda wapi? Unaenda wapi? Yaliyekuwa hujanilipa hela yangu.
Uko hujui hapo.
Naona sasa unaleta masiara, si ndio?
Wewe kausha. Pesa yako nitakupa, wewe tulia. Tatizo nini? Au msipage lako. Oya mkulu gani hizo?
Unajua mimi waka sipendi mzaha.
Oya.
Hela si ya. Unajua mimi waka sipendi mzaha kwenye pesa. Hakuna kitu ambacho nachukia kama mtu kudharau kazi yangu. Unanielewa?
Nikwambia kama pesa yako baadaye unawaka mwanangu. Au unataka wewe uje unijazie nzi hapo mwanangu, au sio?
Hizo habari za kula na kuniambia utaleta kesho kutwa, sipendi na sihitaji tena.
Huo sio wana mwanangu. Afu watu hawaishi hivyo. Watu wanaishi fresh mwanangu, kiujamaa kabisa yani fresh. Mtu una kinda lako baadaye fresh baridi unaelewana. Unawaka leo mwanangu namna hiyo. Hela yako umeshapata basi kausha, nyamaza. Unaongeongea nini sasa?
Kasongo, Kasongo, karibu Dar es Salaam, tafuta na majambo ya kufanya. Kasongo pole yanaumiza sana.
Dadangu, nilikuwa nataka tu nikwambie, ni stori ndefu, lakini nitajitahidi. Mimi hapa Dar ni mgeni, nimetokea huko kijijini Mbeya. Nilikuwa nimekuja kutafuta maisha, pia nilikuwa nimekuja kumtafuta na kakaangu. Alikuwa amekuja hapa, alikuwa ametuacha kijijini kule. Sasa nilipofika, nilikuwa nipo kwenye daladala. Mule kwenye daladala kuna mtu alikuwa ameiba simu. Alivyoiba simu akaniwekea mimi mfukoni bila mimi kujua. Yule mwizi alipompiga, wakapiga simu ikaita mfukoni mwangu. Ndio pale katika kujitetea nikawa nimekuja nimemwaga maharage yako, ila mimi sio mwizi. Si bora ningebaki kijijini.
Pole sana, usilie. Maana ukiendelea kulia hata mimi nitalia pia. Kuhusu pa kulala, mimi mwenyewe nina chumba kimoja tu. Lakini nitakusaidia. Nina chumba changu cha store cha vyombo. Nitakupa, utakuwa unalala. Na kuhusu kazi, utakuwa unanisaidia tu hapa kazi za nyumbani.
Najua kwamba unanidai. Ndio unifuate ofisini. Huoni kama utaniharibia kazi?
Wewe acha masiara na pesa. Tumeshakupatia pesa. Tupatie mzigo wetu. Usiniambie ofisini. Trip hii kwa nini umetucheleweshea mzigo wetu? Sasa sikia. Leo kabla jua kuchwa, hakikisha umetupatia mzigo wetu, la sivyo utajuta.
Sikiliza nikwambie. Hizo njia mnazozipita, mimi mwenyewe nazijua vile vile. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini eh?
Hamnitishi.
Jamani. Yaani mke wa mtu mpaka saizi bado hujafika kweli jamani. Saa 6 za usiku. Yajakaa sawa hii.
Ya chaka sawa. Yaani mtu hawezi kujiongeza kwamba nirudi nyumbani nimemwacha mwanaume. Eh? Hivi kwa kweli jamani inakaa sawa jamani, hata kama kweli ndo mimi sina kazi mimi kweli jamani. Ah, hii sijaipenda hii. Hivi mke wangu, ukijaribu kuangalia huu ni muda wa kurudi kwenye mji, mwanamke wa mtu kweli? Eh? Yaani mke wangu sasa hivi saa 6 ndio narudi nyumbani kweli. Mwanamke wa mtu umeolewa upo kwenye ndoa saa 6. Ii, pakosha.
Yaani saa 6 tu nalalamika. Mimi nimetoka zangu kazini nasema nimwahi mume wangu nyumbani. Hata saa 8 haijafika. Unalalamika. Kwani unacholalamika hapo ni nini? Huli humu ndani. Huvai. Unakaa humu ndani kwa starehe kabisa. Kuna wenzio wanahangaika huko nje kuliko kawaida.
Hivi mwanamke, unajua unaongea na nani wewe? Hivi unajua kwamba mimi ni mume wako eti? Au unachukulia baridi? Unaongea tu vyovyote unavyojisikia eti huvai, huli, hufanyi nini? Unachukulia yani kirahisi rahisi tu unazungumza eti. Sikiliza nikwambie, mimi ni mwanaume. Hata kama hayo mambo nayafanya, lakini mimi ni mtoto wa kiume. Lazima nizingatie sheria na taratibu za mwanaume. Wewe nakwambia uvumilivu utanishinda. Wa mwanamke. Wewe. Jamani. Mbona kama unanipanda kwenye kichwa? Eh? Yaani kwa sababu yeye ana kazi ndo ananichukulia mimi baridi hapa na kwa kama mlinzi wa nyumba eti. Yeye jakasa wa hii sijaipenda mimi. Sijaipenda na siwezi kuipenda kabisa. Yaani mwanamke anakoloma eti hizi saa hizi anazungumza kabisa eti saa 8 eti. Kwa mimi ni kama likizimba la ndani. Kwa kuwa yeye anaenda kutafuta eti. Ndio utafutaji gani wa usiku? Mke wa mtu usiku au ndo mambo ya kufanya uzinzi? Sijakawa mimi nakaa humu nimejiachia kumbe huko watu wanakuweka tu mimi sijui. Sijapenda mimi. Na nijibu tu kijeuli jeuli.
Mume wangu, mimi natoka.
Wapi tusalimie mtaani kama hivyo form boy dharau nyingi.
Ah, hizo salao jue. Yaani nikusalimiwe kadogoli.
Sio kadogo. Kidali mtaa mzima wananijua. So usisalimie umekuwa nani?
Naelekea kazini.
Nasemaje wewe?
Kuna kazi sijamaliza, naenda kumalizia.
Yaani unaongea kirahisi rahisi tu mke wangu eti nenda kazini mara moja. Yaani unaongea simple tu eti. Hivyo unajua kwamba wewe ni mke wa mtu eti au hujui? Yaani unarudi saa 6 za usiku, hii ni saa 7 kasoro. Kazi gani wewe unaenda kufanya?
Kuna kazi sijamaliza, naenda kumalizia. Na hela nimeacha pale kwenye dressing table.
Ubebe. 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 Sasa jamani, hii ni ndoa au nimeolewa? Eh? Sasa hii ndo maajabu, ukisikia maajabu ya Musa ndo hii. Mwanamume anaoa kumbe ndo ameolewa. Basi mimi nimeolewa. Yaani mwanamke unajiamulia amulia tu, unajipangia wewe mwenyewe tu unajipangia. Unaenda tu unaenda tu unaenda tu kila hizi tu. Unaniambia nimekuachia hela yako kwenye table. Hii jamani si dharau hii. Ah, hapana kwa kweli jamani. Hata kama ndo uvumilivu, utanishinda. Nakwambia utanishinda uvumilivu. Sasa humu ndani mimi namweka nani sasa? Eh? Muda wa kutafuta watoto jamani, wewe unaenda kazini. Kazi gani, serikali gani inaajiri watu wa usiku? Wewe ni askari? Wewe ni mlinzi eti? Hii nimechoka. Nimevumilia sasa, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani muda wa kukaa jamani tuanze kunani kupembelezana mambo ya mahaba ya usiku. Tuongee mambo ya familia, tutengeneze watoto, tuzae. Wewe unaenda kazini. Kazi gani? Mimi nikishikwa na nani na mambo ya ukubwa nipeleke wapi? Jamani, mbona madharau haya? Hii si madharau jamani, hii si madharau kabisa ya wazi kabisa jamani. Sasa mimi nakwambia Kuna siku takuja ukuta ndani nimeweka mademu ya kutosha, niko naweka tu jamani, naweka tu, naweka tu. Maana nimechoka. Sije kana wewe huko unaenda tu na kuweka unanidanganya mambo ya kazi. Kazi gani ya usiku kama sio kwenda kuweka? Sasa na mimi nitakuonyesha. Nakwambia mkangu nitakuonyesha na mimi kama mimi ndo mwanji sasa, ndo mwanji. Nitawaweka, nitawaweka, nitawaweka na mimba juu. Nimechoka.
Dar es Salaam, Kasongo, safari ya Kasongo, safari ya Kasongo.
Uko wapi mzigo wangu?
Mzigo wako nitakupatia. Ila nikishakupatia mzigo wako sitahitaji kufanya kazi na wewe tena.
Nipatie kwanza mzigo wangu, alafu sisi ndo tutaamua tufanye kazi na wewe au la.
Mimi ndo nimeongea. Sihitaji kufanya kazi na nyie tena. Nyinyi wakina nani mpaka mnipangie? Mmeshanitumia sana, inatosha sasa.
Tumekutumia au tumetumiana? Taasisi yako bila sisi sio chochote. Alafu umejiandaa kisaikolojia.
Utafutaji wa unaumiza wengine, kikubwa leo wajali wengine.
Unatamani kuwa maskini, unatamani kupoteza kila kitu maishani mwako. Ndio maana nikakwambia sisi ndo tutaamua tufanye kazi na wewe au la.
Kasongo, mbona unakula chakula kilichoachiwa na watu? Huoni kama ni uchafu?
Bosi, unajua hichi ni chakula, umeona eh? Kuliko kukimwaga ni bora nikakichukua mimi nikala, maana kuna watu wanaisha maisha magumu, wanakula mlo mmoja kwa siku. Kwa hiyo mimi nikaona ni bora nikakimalizia kuliko kukimwaga.
Ha! Kasongo, acha ushamba. Hapa ni mjini. Hivi unafikiri watu wakija hapa si watajua mimi nakunyima chakula? Naomba uache hiyo tabia. Kama ukihitaji chakula nitakupa, lakini sio kama vile. Umenielewa?
Sawa sawa, basi nilikuwa nakuomba hichi chakula kwa sababu sasa ni mchana, watu wananiona, nikichukua nikiwe kwenye lambo, umeona eh? Namna gani vipi? Usiku ndo nianze kula kwa sababu watu watakuwa hawajaniona.
Kasongo, narudia tena. Nisikuona unakula chakula kama hicho. Umenielewa? Ukihitaji chakula niambie.
Safari piga moyo konde, hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya.
Labda nakuwa nakukera na
Kuona uko sawa. Kuna tatizo? Labda naweza nikakusaidia mawazo.
Aina, unajua kilichokuleta?
Ndio.
Mshahara wako sikulipa kwa wakati?
Unanilipa.
Basi ya kwangu niachie mwenyewe.
Salama, ah, Kasongo, oh, safari ya Kasongo.
Kasongo, unajua mimi leo nimechoka sana. Nilikuwa nakuomba unisaidie kwenda dukani.
Sawa.
Nenda kanunue kilo 2 za maharage na kilo 2 za mchele na kilo 2 za unga, nyanya, vitunguu na hoho. Umenielewa?
Subiri kwanza. Wajua unaenda haraka haraka. Umesema mchele kilo 2, unga kilo 2, alafu umesema kitunguu saumu, oh, na nini?
Na nyanya.
Na nyanya. Sawa. Mimi ujue kichwa changu kina akili. Sometimes usinione kama mi chizi. Mimi naenda, sisahau ujue. Mi naenda, sawa?
Au nikuandikie?
Usiniandikie, maana ukiniandikia inaonekana mimi mtoto mdogo. Sawa? Mi naenda, nakumbuka vizuri kabisa.
Basi sawa, nenda uwai.
Sasa.
Ah, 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 safari.
Wewe chili hapo. Wapi salimii mtaani kama hivyo form boy dharau nyingi.
Hizo dharau ujue. Yaani nikusalimiwe kadogoli.
Sio kadogo. Kidali mtaa mzima wananijua. So usisalimie umekuwa nani? Afu kana kukumgeni.
Hivi mimi naenda gengeni, nimetumwa na mantilie nikanunue mazaga. Kwa unaponiona hapa ndo naelekea huko sokoni.
Sasa sikia. Yote wewe tuondoke dukani.
Hiyo naijua, yaani kupe hela ukinitapeli.
Sikia, acha uboa, nipe hela sababu vitu vilivyotuma mimi najua. Toka dukani kana mimi nishika kofia.
Kwa hiyo kofia unanipa?
Kofia hiyo, umeona 10,000 loshika, je 10,000 je Msimbazi nyana anataka. Yaani hapo uingii.
Namna gani vipi? Nimependeza. Kwa nakupa hela. Sawa, hii hapa.
Tuondoke.
Nikirudi mantilia ataniza, hii kofia umetoa wapi? Naambia nimeokota. Sasa ikawa nimepewa hata nimeokota. Vitunguu vya kilo 2, mafuta kilo 2. Nishasahau mshikaji wangu.
Wewe mimi nakumbuka makasi kwa pita hapa siku naimba. Au nikutajie?
Taja.
Che kilo 3, nyanya za 200, unga, mafuta, vitunguu 5.
Kumbe wewe nakuona una akili wewe. Unaitwa Kidali?
Sasa As
Kidali una akili.
tuondoke.
Twende basi.
Naomba nikuulize swali moja tu la msingi. Hivi unatambua kwamba wewe ni mwanamke? Eh? Hivi unaitambua jinsia yako kwamba ni ya kike? Au kuna mtu unajichanganya tu na mafaili unajisahau eti? Hivi yani mimi mtoto wa kiume, mwanaume wa nyumba, niko nafua, wewe umekaa una chati na simu. Hii ni heshima ya wapi? Adabu ya wapi? Mbona kwetu Usukumani mambo ya kijinga kama haya hayapo? Huko mjini mnatoleaka wapi mambo ya kipumbavu namna hii? Yaani hukaa ukajifikiria kwamba anaweza kaja hata majirani, hata pale Mama Solomoni akaja hapa akakuta mimi nafua, wewe kakushusha heshima. Eh? Kwa nini unashindwa kujitambua kama mwanamke? Acha mambo ya kijinga bana, wewe ni ujinga. Wakati mwingine jitambue kwamba wewe ni mwanamke. Jamani bakosha, unajisahau tu jamani.
Kwa hiyo wewe, hii simu inakupa shida sana. Hivi unajua hii ni ofisi? Au kwa sababu nimeishika hii simu na bonyeza bonyeza unafikiri niko nacheza, sio? Hii simu ndio inakufanya wewe hule, ukae pazuri namna hii, unenepeane namna hiyo. Au unafikiri mimi naokota tu hela?
Jamani, dunia ishuke, mimi nijizike tu niingie kaburini nisionekane. Hii ni mwanamke ama ni takataka? Eh? Mwanamke gani huwezi kujua majukumu yako? Mwanamke gani huna haiba ya kike ukajitambua kama mimi ni mama, ni mwanamke, natakiwa nifanye majukumu ya kike. Yaani mimi unanipa mango yako mimi nifue bila hata aibu. Jamani. Hivi kweli jamani mimi nimeoa, nimeolewa? Mbona kama nashindwa kuelewa hapa jamani? Mimi ni wa kike wa kiume? Labda niangalie vizuri mke wangu, pengine labda kuna mahali nimechanganya mafaili. Eh? Mimi ni wa kike wa kiume? Yaani unanipa kabisa na nguo za ndani, unanipa kabisa bila hata aibu nikufulie. Jamani. Mimi nimechoka bana. Nimechoka, siwezi kuvumilia ujinga mimi. Hivi kweli hata Samiri akija mimi pale akakuta mimi niko nafua, mambo ya dharau. Mambo ya kudhalilishana haya, huu ni ujinga.
Hivi wewe umechoka kuishi humu ndani, sio? Yaani kufua tu vinguo viwili vitatu hivyo unalalamika kama nini? Kwani kuna kazi gani kubwa sana unaoifanya humu ndani? Eti nimekaa na simu. Hapa ndo unaumia unaposhika simu, sio? Hujui kwamba hii ni ofisi? Bila hii simu wewe unafikiri ungekula? Ungenenepeana kitambi kama hivyo unafikiri? Mtu umekaa tu ndani, unakula, unaoga, kazi yako kwenda chooni na kurudi, mwanaume suruali. Eti oh akina Samiri. Basi waite hao akina Samiri, tuone kama atakuja kusaidia hapa. Kwanza uone aibu, mwanamke naenda napambana, natafuta. Nimekuja na kulisha wewe. Afu sasa eti oh nafua. Kama wewe unajiweza sana na ni mwanaume, basi nyanyuka nawe katafute tuone.
Mimi ndo nimeoa, mimi ndo mwanaume. Sasa unanichukulia baridi, unanichukulia mimi oya oya. Haya mambo ya kijinga mimi ndo nimeyachoka. Mimi ni mwanaume, mimi ndo nimekuoa. Aliyekuoa nani hapa? Wewe vipi wana unanichanganya? Kuwa na kazi tu mimi sasa hivi kidogo kibarua kimeenda kombo, ndo unanichukulia mimi baridi. Hii mambo gani unanichukulia wewe mwanamke, unanichukuliaje? Mimi ni wa kiume bana. Wewe vipi bana? Nimechoka. Jamani.
Umechoka eh? Sasa kama umechoka, nyanyuka nenda kabebe vitu vyako huko ndani na uondoke. Ila kama bado unataka kuendelea kuishi hapa, basi utafuata kile ninachokuambia. Hizo nguo utafua. Sasa subiri. Kama unataka kuendelea kukaa humu ndani, nikute hizo nguo umemaliza kufua.
Wewe. Wewe. Wewe mwanamke. Jamani. Maisha gani mimi naishi? Eh? Si bora niende nikatafuta hata mavibarua ya kuchimba macho huko mimi jamani kuliko madharau ya hivi. Eh? Mimi nimechoka haya maisha jamani, nakwambia nimechoka. Majirani saidieni mimi jamani, mkanga ameshindikana. Majirani, majirani. Jamani. Hey, mwanamke una uso wa aibu. Majirani saidieni jamani, majirani mimi nimechoka jamani.
Dr. Samir,
Yes.
nina ubuyu. Nahisi kuna jambo linaendelea katika ofisi ya Madam Loveness. Maana sielewelewi, kuna jamaa nimemkuta naye. Nahisi kuna biashara wanazungumzia.
Sina haja ya kujua hizo biashara. Lakini labda nikwambie tu kitu. Katika ofisi yetu hii, wewe ni mgeni. Kuwa makini. Kisichokuhusu haina haja ya kuzungumzia. Nadhani nimeeleweka.
Kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya. Dar es Salaam, Kasongo, oh, safari ya Kasongo, safari ya Kasongo,
Bwana sasa sikia, ujue hiyo 10,000 ya yule mantilie ujue. Alafu yule mantilie mkali sawa? Kwa kama unacheza cheza kwa umakini, sije tukaliwa. Mimi nataka tule. Kwa sababu gani hapo tukila ile 10,000 naenda kununulia mazaga kule sokoni, alafu hiyo nyingine ndo tutagawana sawa?
Kuwa na imani.
Sawa, cheza basi. Bwana shaliwa hapo bwana. Ah, bwana ile 10,000 ya yule mantilie mimi narudisheje? Na unajua mimi nilikwambia ujue utanisababishia mimi matatizo, sababu leo mimi nilikuwa naenda gengeni kununua mboga, umenishawishi nije kwenye dubu, si dubu hilo limetula ile 10,000 yote imeisha. Sasa sikia, mimi hapa kurudi nyumbani siwezi. Yule mama ntilie mkali, mimi nakufuata huko huko, tajua huko huko. Chakula sana mimi nawaza.
safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Dar es Salaam, Kasongo, oh, safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo, Kasongo, oh, Kasongo,
Mbona
Lango, wewe ni mwanaume gani usiosikia wala kuelewa? Eh? Kwa nini unielewi wewe? Kwa nini usikilizi? Pale nimekuona kwa macho yangu ukifukuziwa na kundi la watu. Eh? Na wangekukamata wale, ingekuwaje? Kwa nini wewe unakuwa mwizi? Kwa nini unapenda tabia ya wizi? Kwa nini usiache? Siku ukija ukafa inakuwaje? Eh? Sitakuwa mjane mimi, afu umri wenyewe bado mdogo.
Salma, nimekuelewa kipenzi changu. Naomba unisamehe. Wewe kwangu una thamani kubwa. Thamani ya mtu ni mtu. Siwezi kukufananisha na kitu chochote katika maisha yangu. Siwezi kukufananisha na uwizi. Wewe una thamani. Naomba unisamehe sana. Na kuanzia sasa nimeacha uwizi. Sitoiba tena, sitokaba tena. Yote kwa sababu nakupenda. I love you so much.
Kasongo, oh, Kasongo, oh, Songo mbono wewo,
Vipi, mbona motokei?
Hapana baby, jana nilikuwa na kazi nyingi ndio maana nimeshindwa kuja.
Zingua babu. Kwa sababu jioni pale utime mtaani.
Leo nakuja, mwenyewe nimekumisi pia. Si unajua tena ninavyokupenda baby.
Ushinungie jelo sasa.
Wewe tena unapenda hela baby. Shika baby.
Kwani wewe mke wako?
Ah, sasa mke wangu jili mama.
Ah, kuona jimama?
Acha shubo, nitakutafutia wako tuondoke.
Ah, mimi sitaki demu bwana. Mimi nakuja mjini kutafuta maisha. Mimi najua nikianza mademu ndasahau kilichonileta. Wewe tuwe tu mwendo madili, tukapige madili, tupate hela. Sawa?
Fresh tuondoke.
Dar es Salaam, ah, Kasongo, oh, safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbono wewo, jipe moyo mbono wewo, kaza roho mbono wewo.
Samiri,
Yes baby.
mbona upo busy na kazi hivyo? Unajua kwamba mimi nimekumisi.
Ni majukumu tu mpenzi wangu, sio kwamba nadhamiria kuwa busy. Okay? Afu wewe unanishawishi sana wakati huwa unaponiita tu Samiri, mwenzako unapagawa sana.
Dr. Samir, nifuateni ofisini sasa hivi.
Oya tulia bi mkubwa, oya, oya tula hapo, tula hapo. Oya, yaani mimi ni Mrusi, yani mtu ukiniona moja yule pa. Oya bi mkubwa, ah saula hapo. Tia vitu wewe vipi? Mbona unaletea fed fed hapa? Oya, kumbe una hichi kitochi tu. Mshamba wewe. Vipi wewe? Oya bi mkubwa tembea hapo. Chola. Chola.
Halango, umerudia tena. Wewe uliniahidi wewe utarudia kufanya wizi. Hichi unachofanya hapa ni nini? Ama kweli wewe wizi upo ndani ya damu yako. Huwezi acha. Na kuanzia leo naomba usinifuatilie, tafuta mwanamke anayeendana na wewe. Sijui umenielewa? Never.
Hospitali yangu mmegeuza kuwa sehemu yenu ya mapenzi, si ndio? Wewe ni mara ngapi nakuonya?
Mara
Ni mara ya pili eh? Uliniahidi nini? Sasa adhabu yako na kuongezea mwezi mmoja. Mara kwanza nilikupa wiki, sasa hizi ni mwezi mmoja. Utalipwa mshahara na utakaa nyumbani mwezi mmoja. Naomba uende.
naomba nisamehe madam.
Sitaki kusikia chochote. Nyanyuka uende. Na unaweza ukaenda. Dr. Samiri, naomba ubaki mara moja. Dr. Samiri, wewe ni mtu mwenye professional kubwa sana kutokana na professional yako. Na ndio maana nikakuajiri katika hospitali yangu. Sasa ninapokuja kukuona kwenye mambo ya ajabu ajabu kama haya, huwa sijisikii vizuri. Kwa mtu kama wewe, una miaka mingi hapa hospitali. Kwa hiyo ninakuomba sana nisikuone tena kwenye matukio kama haya. Na hii ni last warning. Sitapenda kukuona tena kwenye mambo kama haya. Hapo nadhani utakuwa umenielewa. Wewe, nguo nilizokupa ufue umefua? Na huyu nani nani?
Mimi naitwa Mkongo. Ukiniita Ikemene hujakosea. Nimekuja kutokea Bujumbura. Nimekuja Dar es Salaam kama siji tena. Na nimekuja kumsalimia rafiki yangu. Na hapa nimefika nakula kama sili tena.
Mkongo. Tulikwambia hapa sisi tunalisha Wakongo, sio? Wewe, aliyekwambia huo unaleta marafiki zako hapa ni nani? Na wewe, haya haraka sana nyanyuka. Toka!
Kaka, kwani umeoa ama umeolewa? Yaani umeoa kama wewe tena kaka?
Ulitumba fongo. Tweneke. Hii jamani. Yaani kila muda tu ni makelele. Hakuna siku nakuaga na amani kwamba tukae kama wanandoa. Kwanza inabidi nikakuchunguza vizuri, utakuwa na jinsia mbili wewe. Mwanamke gani hata hujitambui wewe jinsia gani ni ya kwako. Hii jamani, mwanamke unasema kama mwanaume. Wewe ni mjinga, ni mpumbavu. Nimechoka. Nakwambia nitakuja nikukung'ute humo ndani, nitakuchimbia kaburi ndani kwa ndani, watashangaa. Hutoki nje wala huonekani. Kumbe nimekuzika mbwa we. Hii bakosha. Tweneke, tweneke. Hii. Ala.
Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo.
Ukibonge maele. Sikia sasa. Nimekuta mtaani kwa ajili na kuamini. Fikisha na kesho kutwa ube vitu vyangu kauze. Tutakosana. Sikia. Sindimule mijicho hiyo, ama ndicho.
Useme hivyo bwana, sababu gani ujue? Mimi ni mwaminifu unaponiona hivi, sawa? Na mimi najua kwamba wewe unanisaidia mimi, kwa hiyo mimi siwezi nikaharibu. Kwa hiyo mimi naomba uniamini hivyo hivyo, sawa eh?
Fresh.
Sawa, poa poa.
Kasongo,
Mbona wewe?
Kasongo wewe karibu da Kasongo, hey, karibu Dar es Salaam, tafuta na majambo ya kufanya. Kasongo pole yanaumiza sana, utafutaji wa unaumiza wengine, kikubwa leo wajali wengine, aloiba pigwi anapigwa mwingine.
Baby.
Oh.
Wow.
Ah, shemeji, namna gani le? Naona umekuja.
Karibu.
Ah, sasa mbona shemeji amekimbia?
Kakimbia mdindi.
Mdindi, mdindi ndo nini?
Stopa.
Topa ndo nini?
Sema sikia, zama ndichi.
Ah, wewe nieleweshe bwana, sababu shemeji amekuja vizuri, anacheka na furaha, lakini hivyo ingia humu ndani nashangaa mtu katoka na kanga. Kwa mimi lazima niwe na wenge ujue, kumbe humu ndani kimemkuta nini? Njoo tuone basi mzigo. Ah, ah, ah. Ah. Hapo, kwani una miaka mingapi?
Yuko ajili ya wanawake so wewe zama ndichi.
Awe. Ah, amenitia umaskini huyu. Yaani kanirudisha nyuma kabisa kimaendeleo. Lakini mimi nahisi atakuwa amenishika kwenye makalio. Maana jambo alilolifanya ni sawa na kula wali na mlenda.
Unajua mimi nikikuangalia kamwili kako kadogo, sasa nikiangalia na hicho kistopa si kidindi sijui. Yaani unaonekana wewe ni mtu mzima ujue. Ah, sio kwa huo mdubwasha, mdubwasha kawa punda.
Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo, eh, Kasongo, oh.
Sikia mwanangu. Doro tujuane ulipotoka chimbuko lako. Sababu kuna kesho kesho kutwa, kuna maradhi, kuna ajali, kuna vitu kibao ambavyo vipo katika ulimwengu unaweza kupata tatizo fu. Sijui unapoishi, uwe chimbuko la ndugu zako walipo. Kumbe kidogo unaelekeza.
Kwanza Kidali, mimi napenda kumshukuru Mungu. Unaonekana una roho nzuri sawa. Yaani hapa Dar es Salaam watu wa roho mbaya kweli, yaani mpaka wewe umenisaidia kwa kweli, Mungu akubariki sawa. Mimi unapoona nimetoka Mbeya, nikuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Hasa siku ya kwanza nilipofika kwenye gari, kuna kibaka alikuwa ameiba simu, alivyokuwa ameiba simu akawa ameniwekea mimi mfukoni. Kwa hiyo mimi sikujua, alivyopiga kaita kwangu, ndo kuja kujitetea, mama ntilie mmoja hivi akawa amenisaidia pale. Kuna dada akawa amenilipia hela baada ya kumwaga maharage. Basi ndo hivyo nikawa nimezunguka na shida, watu wanisingizia mwizi, mara nikapigwa, mara nikafanyeje. Mpaka dakika mwisho nikaamua niende tu kwa mantilie nikaombe msaada. Hiyo mantilie ndo akanikubalia. Aliponikubalia ndo dakika mwisho ile juzi tumekutana pale, alikuwa amenipa hela niende sokoni, ndo hivyo tulivyokutana.
Sikia mwanangu, mimi nimekuamini mpaka nimekuta mtaani. Wewe kaa kesho na kesho kutwa baadaye kuondoka na vitu hivi. Japokuwa na mkeka na shuga hizo mwenyewe ndo zinanikosti na nazitegemea hizi hizi. Siku kesho na kesho kutwa nimekuamini, baadaye ndo uje kuvinunua hivi vitu hivi. Tuko sana.
Hilo usijali Kidali, mimi nitakuwa mwaminifu sawa. Na kingine mimi sitakufanyia kitu chochote kibaya, we mimi niamini tu, kwa sababu da mimi sina ndugu sawa.
Bye.
Ah, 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 safari ah, piga moyo konde, Hapa ndo mjini da, kuna matukio mengi da. Ah, safari kila mtu ana lake jambo analofanya
Ah, shemeji. Namna gani le? Sasa shemeji, mbona siku hiyo ulikuwa umekimbia bau?
Shemeji, rafiki yako ana matatizo. Unajua rafiki yako ana maumbile makubwa sana.
Ah, bwana mimi ndo maana nilijua ujue, kwa sababu siku ile ulivyotoka alinionyesha. Kwani yule mtu mzima mtoto?
Sio mtoto yule, mtu mzima. Yaani shemu, akikupanda yule ndugu yako anakung'ang'ania kweli kama ruba. Mpaka nikajitingisha nikajitingisha mpaka nikapata nafasi nikakimbia. Nimetoka pale moja kwa moja duka la madawa. Nimenunua dawa za maumivu, nilikuwa kunawaka moto. Sio poa.
Ah. Sasa ya shemeji, basi fanya mpango unatembelea mara moja moja. Mami nishakuzoea shemeji yangu, nimekumisi le. Namna gani?
Ah, wewe kuweza au?
Ah, shemeji. Ah, bwana shemeji, siku moja moja namna gani le? Huwa nakuja basi kutembelea bwana. Ah. Shemeji, ah, shemeji.
nawe tafuta lako la kufanya. Dar es Salaam, Kasongo, safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Kasongo, oh, Kasongo, oh.
Kidali vipi wao?
Fresh, sio kidali tu mbavu hapa.
Naona kuku mgeni nini hatumuelewi nini nyama uzembe.
Oya, vipi hapo?
Kwa kama kawa sheria.
Fresh.
Ana mishe gani?
Nimeleta boiler ile.
Au sio? Namkaribisha, anataka kuja kupasha pasha, atatoboa.
Fresh atatoboa tu.
Mi sio hivyo, nimekwambia mi naitwa Kasongo. Kasongo, mbona wewe?
Muingize kati basi tumtest hapo.
Wewe. Teke kama kule ukatundue matofali yale. Tuondoke tushangae twende ukapunguze futa babu mwilini hilo.
Kasongo wewe karibu da Kasongo, Kasongo, karibu Dar es Salaam, Kasongo, tafuta na majambo ya kufanya. Kasongo pole yanaumiza sana, utafutaji wa unaumiza wengine, kikubwa lewa wajali wengine, aloiba pigwi anapigwa mwengine. Hii ndo da safari ya Kasongo, ya Kasongo, ya Kasongo.
Wewe fanya kazi babu hapo eh? Unakaa kizembezembe nini sasa?
Ah, Kidali, wewe mbona umekaa tu hapo umepiga nini haufanyi kazi?
Wewe sikia, wewe si mwanafunzi, mimi mwalimu.
Hata kama bwana, sababu mchanga ni mwingi, basi tusaidiane.
Tuliomwona vijana wote hapa wote nimewafundisha mimi. Hawa nakula kwa mgongo wangu mimi. Umesikia? Kwa sitaki dharau. Fanya kazi hapa.
Ah, haya bwana.
Ah, safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya.
Dar es Salaam, Kasongo, oh, safari ya
Dada, karibuni sana.
Asante mganga.
Huyu mwenzio ana matatizo makubwa, na matatizo yake, kuna mtu alimnenea maneno mabaya, yaani amenenewa atakuwa mwizi mpaka kufa kwake.
Ni kweli mganga, upo sahihi. Huyu unayemwona hapo ni mpenzi wangu mimi. Hana matatizo kweli kama ulivyosema mganga ya wizi. Huyu mpenzi wangu nishakaa naye sana, nishaongea naye sana kuacha wizi, lakini haachi wizi mganga. Yaani nimeona solution ni wewe, nije kwako. Na imani utanisaidia mganga.
Sawa, lakini tu nachokushukuru ni kwamba umewahi, kwa sababu haya ni matatizo madogo madogo, na tiba anayotakiwa kufanyiwa huyu sio ya Panadol, paracetamol, inatakiwa apate Crystal. Kwa hiyo tutamwacha hapa tukatafute dawa ili tuje tuweze kumtibia.
Sawa mganga, tashukuru sana ukimponesha mpenzi wangu, maana nampenda sana, siko tayari kumwacha. Naomba unisaidie kwa hilo mganga.
Kijana, tulia hapa tukukute.
Shega, hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Na chili hapa kama tomato. Sileti shebele shebele wala shaburu shaburu. Wait me.
Ah, sasa unigawie hela yangu, si nishafanya kazi lakini.
Sikia mimi nilikwambiaje? Nilikwambia wewe mwanafunzi mimi mwalimu. Afu si nichanganye, unajua sote dharau.
Kwa mimi sasa hivi mwanafunzi, na maana nikiwa mwalimu ndo nitaanza kushika hela.
Ndio maana yake.
Ah, kwani da. Sema nini? Akisha basi mimi niwe nakula basi.
Hiyo shega.
Mimi niwe nakula ndo cha msingi, sawa?
Fresh.
Sawa?
Mambo ndo hayo. Hapo kwenye shega moja ipingu.
Haya.
Kasongo wewe karibu da Kasongo, Kasongo, karibu Dar es Salaam, Kasongo, tafuta na majambo ya kufanya Kasongo pole.
Habari yako dada?
Salama.
Samani, kuna kijana namtafuta, mnene mnene hivi, mweusi, sijui umemwona?
Hapana, sijamuona. Labda ukamuulizia kule mbele.
Basi sawa, asante.
Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya.
Awe. Amenitia umaskini huyu. Yaani kanirudisha nyuma kabisa kimaendeleo. Lakini mimi nahisi atakuwa amenishika kwenye makalio. Maana jambo alilolifanya ni sawa na kula wali na mlenda. Ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Yaani ni vyema bora angechukua hata hivi vibuyu, kwa sababu hivi supermarket vinauzwa 500 500 tu. Lakini hivi vitambaa amenipiga, yani kanirudisha nyuma. Labda unaweza ukawa na mchango kidogo ili kuniwezesha wezesha.
Sina la kuongea mganga. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana nilivyokuta hivi. Yaani ameamua kumwibia mganga, kweli huyo kichwa chake hakiko sawa. Nisamee sana mganga kwa niaba yake. Mimi sina chochote cha kukupa sema kweli, lakini na kila kidogo hapa nahisi kitakusaidia mganga.
Yaani usingefanya hivi, kilichokuwa kinaenda kumpata nilikuwa nataka nikamharibu maeneo yake ya kulimia.
Mimi naondoka mganga, ila nisamee sana kwa niaba yake.
Safari kila mtu ana lake jambo analofanya, nawe tafuta lako la kufanya. Dar es Salaam.
Habari yako dada?
Salama, mambo?
Poa. Samahani.
Bila samani.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia.
Mtu gani na yupoje?
Ni kijana mnene mnene hivi, mweusi, anaitwa Kasongo. Sijui umemuona?
Hapana, labda ukaangalia huko mtaa ya mbele.
Basi sawa dada. Asante.
Samahani dada.
Bila samahani.
Sijui unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Okay. Kuna siku nilikuja kwenye mgahawa wako. Nikuta kuna kijana mmoja unampiga sana. Alikuwa mnene hivi, mweusi. Ana nywele nyingi kichwani. Shida ilisemekana mwaga maharage yako. Kwa hiyo alikuwa anamdai shilingi 10,000 na nikamlipia.
Kumbe ni wewe. Nimekukumbuka. Yule anaitwa Kasongo na naishi naye. Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote, ila nilikuwa natamani tu kujua alipo, maana kuna vitu nahitaji kuongea naye. Lakini pia kuna vitu ambavyo alikutana navyo niliweza kumsaidia. Kwa hiyo nitamani kujua zaidi kwa nini alipitia hayo yote. Kuna siku nilikuta anafukuziwa anaitwa mwizi, nikamsaidia. Lakini pia siku hiyo nimekuja hapo mgawani kwako nikakuta unampiga. Kwa hiyo nitamani sana nikae niongee naye. Sasa sijui unaweza kanisaidia niweze kuonana naye.
Tangia jana mpaka huu muda tunaoongea sijui ni wapi alikoelekea, ila yaweza kuwa atarudi.
Sawa. Basi ngoja nikupe hichi kitu kidogo, utanisaidia kumpatia. Kinaweza kumsaidia kwenye shida zake ndogo ndogo. Lakini pia nitakuwa napita pita kumwangalia, maana nina shida naye sana.
Basi sawa, haina shida.
Kasongo.
Mbona
Kasongo wewe karibu da Kasongo. Hey, karibu Dar es Salaam, tafuta na
Sikiza nikwambie wewe. Mimi nimehamishwa kikazi. Sasa hii nyumba natakiwa niirudishe kwa mwenyewe. Sasa uamuzi ni wako. Huende huko mtaani ukatafute kodi, huende ukadange kwa wanawake zako, uje ulipe kodi, mimi hainihusu. Siwezi kubeba mzigo ninakohamia nikaenda kuishi nao. Siwezi. Sasa uamuzi ni wa kwako. Urudi kijijini kwenu, uende kwa wanawake zako ukawakusanye, wakuchangie kodi uje ulipe, mimi hainihusu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hebu sikiliza mke wangu bwana, umeelewa? Kuna muda ni kwamba tuacheke mambo ya matani, tuzungumze kama wanandoa na watu ambao tuna akili zetu timamu. Sio, unanielewa? Kwa sababu mke wangu kila siku unataka tu tugombane tu ndani, tupigane tu makelele, eh? Wakati ni jambo ambalo kabisa halipendezi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiachana Mwenyezi Mungu, hata majirani wanaotutazama sio vizuri, mke wangu nakwambia. Ndio maana tupo kwenye ndoa, huu ni mwaka wa 4. Hatuna hata mtoto mke wangu, hata mimba hujawahi hata kutapika. Kila siku nakulaga tu makaranga, nakulaga tu mihoko, kwamba nijiandae kama mwanaume kutoa kitu cha nguvu ili mke wangu shike hata mimba. Hakuna. Hatuna hata muda wa kukaa tuzungumze kama wanandoa chumbani kwamba tutengeneze familia. Kila siku tu ni maugomvi tu, makelele, maugomvi, makelele. Basi mke wangu ifike hatua tuachane na haya maisha, tutengeneze familia, eh? Sio, unanielewa? Na kama umehamishwa kikazi mke wangu, hakuna shida. We nenda tu. Mimi nakuombea tu uende huko upige makazi mke wangu, ukirudi mimi unanikuta. Utakuta hii nyumba nimesafisha vizuri na zile nguo zako chumbani zote mpaka za ndani nitafua. Lakini mambo ya kusema tuondoke hapa jamani, hii mbona kama mnachanganya mafaili. We nenda tu jamani, usijali, utanikutaga tu.
Nakuonea huruma sana. Kama unahisi mimi bado nitaendelea kukubeba kama nilivyokuwa nakubeba mwanzo, sio kwa sasa. Na kama unajitambua wewe ni mwanaume, basi nyanyuka, toa kwato zako humu ndani, nenda katafute maisha yako.
Ah. Ah.